Lakini leo unaona leo goli la kujifunga hamna leo.
Magoli ya kujifunga wakina nani au Shabani?
Asi umeona jamaa kaza faulu mpaka goli limeingia.
Si pressure, labda alipelekewa pressure.
Eba tunashukuru Mwenyezi Mungu leo tumetoka hatua hii tumekwenda kwenye hatua nyingine, lakini kwa upande fulani niwapongeze TRA. Ni timu ambayo imekuja kuleta changamoto na tumeona changamoto yao, lakini timu waliocheza nayo sio saizi yao na ndio maana wamepoteza matokeo. Nia yetu kuhakikisha kwa kila kombe tutakalocheza sasa hivi tuchukue ubingwa. Nadhani ubingwa hauzungumziwi mdomoni kama wanavyosema wengine. Kila mtu kaona Simba jinsi inavyocheza. Kuna starehe ya Simba, hapo kuna starehe ya Mwamba wa Lusaka, hapo kuna starehe ya Innocent Yaura.
Kuna starehe ya Simba.
Ah, Shabani.
Yaani hivyo vitu vitatu tofauti.
Kuna starehe ya Simba.
Kuna starehe ya Simba yote unachanganya ya nini Kante, alafu kuna Simba ya Chama, alafu kuna Simba ya Innocent Yaura. Leo alizunguka kama Zizu, haujaona ile? Angalia vipande baadaye. Ha? Hamna, na ndo mambo yake. Ndio maana yule anaambiwa wakati yule mpaka rangi huko Ivory Coast alikuwa anashika jezi yake.
Nani tena?
Yule jamaa ambaye sasa hivi haimbwi.
Pacome.
Sasa hivi mwenyewe mzee wa hivi anaimbwa.
Aimbi nani? Nani?
Anaimbwa.
Nani? Nani Shabani?
Karudi Mwamba.
Mambo
Kwani zamani Mwamba wakati yuko kule si alikuwa anaimbwa Pacome? Hii leo wewe unasikia jina la Pacome hata kichochoroni. Hata ukiingia chooni hata mtu haongei jina la Pacome.
Squad yake.
Anazungumziwa Mwamba ambaye ndio mwenye mpira wake wa asili au ukanda wa CECAFA.
Clatous Chota Chama.
Mwamba wa Lusaka.
Leo
Una enjoy Shabani.
Sio sisi, Tanzania nzima lazima enjoy. Leo ingekuwa inawezekana timu hii ndio ingepelekwa World Cup.
Timu hii?
Ipelekwe World Cup ikatetee nchi ya Tanzania.
Shabani wewe.
Sasa mchezaji gani pale atakaa benchi kwenye World Cup?
Shabani.
Wewe sema wewe.
Watu wanasema Chama kama anataka mkataba mpya hivi kwa namna ambavyo anapocheza hivi.
Kwani Chama anafanya kazi gani? Cheza mpira. Si ukicheza mpira si lazima upewe mkataba. Acha apewe mkataba. Akipewa mkataba hiyo ni halali yake kwa sababu kazi anaifanya. Wewe unaweza kumpa mkataba yule Buba Jabel. Buba Jabel.
Shabani, utaweza kufuta ile kauli yako kwa Clatous Chota Chama?
Ah, Shabani.
Zamani sana lishatoka, wewe unataka kufufua makaburi.
Tunafuta.
Swala la Mwamba wa Lusaka lilishaisha muda mrefu. Sasa leo tumepata matokeo na tumeingia hatua inayofuata. Waliwasaidia TRA ili watufunge tutolewe, waseme tumewakimbia, tumetoa adhabu. Wachezaji wametuahidi, mashabiki wa Simba wanahitaji dabi 5 mfululizo.
Wanahitaji?
Dabi 5 tushacheza hizo, tumewafunga 2 sare 1.
Kwa mnahitaji zingine mbili.
Tunahitaji zingine 2 ziwe 5. Hapo msimu ujao ndo atatueleza walipoficha ile ya kuweka mabango wapi.
Walikoficha?
Walikoificha ile ya mabango wapi?
Ila mabango imeshaanza huko.
Nani?
Walitia bango pale.
Bango la nini sasa?
Si ile bango la 5-1.
La 5-1. Wale wanakosea. Sisi tumwapiga 5-0, mbona waweke bango lile? Sisi ujue watu wa mpira. Sisi wanasema wachezaji wametuahidi wanahitaji dabi 5 na Yanga.
Mfululizo.
Ndio kwanza tumecheza 3, tumewafunga 2. Moja tumebeba kombe, moja mwamuzi kakataa. Moja wamepata sare, wameshangilia sare. Bado dabi hizo. Hii tutahakikisha fainali ya kombe la shirikisho tunaenda kumsaidia nyuma mwiko kwa mara ya kwanza amtoe Azam.
Unaenda?
Kumsaidia nyuma mwiko kwa mara ya kwanza amtoe Azam.
Unaungana naye?
Azam, mechi ya nyuma mwiko sisi tunakuwa nyuma ya nyuma mwiko. Ili amtoe Azam tukutane nao. Wallahi wa billahi Mwenyezi Mungu ananisikia.
Mnaungana na Yanga.
Au unaiona njia ya Young Africans?
Tunaungana na nyuma mwiko mechi hiyo kwa mara ya kwanza toka dunia iumbwe, ili Azam atolewe na nyuma mwiko tukutane nao fainali.
Shabani tunamkataa Young Africans siku zote.
Katika hili sisi tunaenda kuwaunga mkono nyuma mwiko amtoe Azam.
Pengine Shabani, kwa kile ambacho kilichokuwa kinazungumzwa na msemaji wa TRA leo mmemuonesha sasa nyie ni wanaume wa Dar es Salaam.
Starehe zote zinapatikana Dar es Salaam.